Hata ukiona kama kuna kitu unaweza kumwambia kiongozi akakumbuka kwamba hiki kitu okay, hii ni sawa kwa manunuzi, hii ni sawa kwa mhasibu.
Wataalamu wa masuala ya fedha SUMAJKT watakiwa kuzingatia utaratibu katika uandaaji wa taarifa za kifedha wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kila siku. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata wakati wa kufunga mafunzo kwa wakuu wa miradi, wahasibu na wanunuzi na ugavi yaliyofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Uhuru Mwenge jijini Dar es Salaam.
Wahasibu wazingatie namna bora ya uandaaji wa vitabu vya fedha kwa maana ya financial statements. Ninaamini kwa kupitia semina hii tumejifunza, lakini kama ambavyo tumekuwa tukisema, huu sio mwanzo na mwisho wa kuendelea kujifunza. Kuna eneo hili la hizi financial statements inasumbua sana. Ni muhimu sasa wahasibu ukahakikisha wewe mwenyewe mhasibu unaweka juhudi kuhakikisha kwamba kwenye eneo la uandaaji wa hizi financial statement unakuwa competent. Tunategemea kila mhasibu awe competent. Kwa hiyo tujitahidi kuyatafuta haya maarifa kwenye eneo lako, na ndio maana ukawa zone manager, lazima uwe competent na uhakikishe una uwezo huo wa kuandaa hizo financial statements. Sasa nitamke rasmi semina hii ya manunuzi na fedha kwa watendaji wa SUMAJKT imefungwa rasmi leo tarehe 21 Februari 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Akizungumza mkurugenzi wa manunuzi na ugavi SUMAJKT Luteni Kanali Thomas Kayombo amesema taratibu za ununuzi zimekuwa na mabadiliko kila mara, hivyo mafunzo yanayotolewa yanalenga kupanua wigo wa uelewa kwa watendaji.
Semina imefanyika vizuri. Kimsingi namshukuru sana afande mkurugenzi mtendaji wa shirika. Ununuzi ni continuous process. Kwa hiyo kila mara taratibu zinabadilika, kwa hiyo inatoa nafasi kwa watendaji kuweza kujifunza taratibu za manunuzi na vile vile zinasaidia kushare ideas kati ya watu wa manunuzi pamoja na watu wa fedha. Kimsingi ni fani ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano. Bila kushirikiana ni chanzo cha hoja za ukaguzi katika shirika. Sasa ni vitu ambavyo si vizuri sana kuweza kuta. Kwa hiyo tunamshukuru sana afande kwa kuchukua uamuzi huu wa kuweza kufanya hii semina.
Glory Kimaro ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo hayo. Yeye anasema mafunzo walioyapata yatawajengea kujiamini katika kazi zao.
Kwa semina hii imetukumbusha mambo ya kila siku ya utendaji katika kazi zetu, kwa wahasibu, kwa namna ya kuandaa zile hesabu financial statement, pia kufuata zile taratibu, kanuni na sheria ambazo zimewekwa na bodi ya uhasibu pia na serikali jinsi ya kuandaa hesabu. Na pia kwa upande wa watu wa manunuzi wamepata pia mafunzo jinsi ya kuendelea kufanya vizuri kwenye asset management, kwenye register pia of asset, na pia kwenye procurement process, kwamba wanapoprocure kuna zile sheria za manunuzi. Hiyo pia imetulidi kwa sisi wahasibu kujua kwamba wale wenzetu wanatakiwa wafanye nini, na hiyo itatufanya pia tuweze kusaidizana katika kazi zetu za kila siku. Tunashukuru pia tumefundishwa na watu wa TRA pia kuhusu compliance. Tumekumbushwa ule muda wa kufaili kwa wale watendaji ambao tuko nao, kuna zile SPL, pay, VAT, kusubmit kwa muda ili kuepusha penalty kwa shirika. Tumeshukuru pia tumepata vitu vingi kwamba nilivyoingia sio kama ninavyotoka, na majukumu mengine uzuri ni kwamba na viongozi wetu tuko nao. Kwa hiyo imeturahisishia sana kwamba sasa hata ukiona kama kuna kitu unaweza kumwambia kiongozi akakumbuka Kwamba hiki kitu okay, hii ni sawa kwa manunuzi, hii ni sawa kwa mhasibu.
Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT huwa linaendesha mafunzo mara kwa mara kwa watendaji wake kwa kila mwaka. Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Uhuru wa SUMAJKT Mwenge jijini Dar es Salaam, naitwa Sajin Hemed Athmani, SUMAJKT Online TV.